Ladies and gentlemen, karibuni kwenye Pepa Toku na mimi mchambuzi wa magazeti ya leo Frank Matthew. Uhali gani Tanita? Umeamkaje ama umeamshwaje hapo ulipo? Una mvua inakupiga ama sweta hauna na mpenzi pia hauna? Karibuni kwenye Pepa Toku, lipo na gazeti la Nipashe, Mwananchi, Habari Leo, Uhuru pamoja na Mwana Spoti. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Nipashe. Tuanze na habari ya masikitiko baada ya kuondokewa na ndugu yetu Mheshimiwa Lukuvi. Huu ni mwisho wa enzi yake. Mheshimiwa Lukuvi afariki dunia akiwa kazini. Rais, mawaziri na wananchi watoa salamu. Historia ya uongozi wa miongo mitatu ya enzio kutoka ualimu hadi kuwa nguzo ya serikali. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina. Tuendelee na habari nyingine. Kwenye foleni siku hizi kwa hapa Tanzania unaweza ukatoka ukaenda kununua chipsi. Kuna sehemu nyingine unatoka unaenda nyumbani unabadilisha kitu unarudi unakuta gari lipo pale pale. Hiyo ni foleni. Sasa wafungwa walivyotoroka katika foleni za magari Zanzibar. Akaniambia dereva, samahani kidogo, ifungue mlango tuangalie hali ya hewa. Msije mkatoroka, hamna, tupo si bado kuna foleni. Tunarudi sasa hivi. Sisi ni wafungwa, tuna uniform, hatutoroki. Hajaonekana wafungwa wamete. Sasa wengine hapa ina maana hawawezi kupanda boti kwa sababu si watakamatwa, ina maana ni mwendo wa kuogelea. Oya tuogelee mpaka Dar. Ila wafungwa. Sasa unatoroka ukute mtu ulibakiza hata kawiki kamoja kukaa kule ndani, alafu unataka utoroke. Unakamatwa, unaongezewa siku. Sasa maana yake nini? Si bora ungenanilio. Hiyo habari ipo ukurasa wa 17 katika gazeti la Nipashe. Moja kwa moja tuangazie gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi linasemaje? Jinsi chanzo na chanjo ya VVU itakavyofanya kazi kwa mwathirika. Kuna hii chanjo ya VVU ya kuzuia virusi vya ukimwi, ile ya sindano ambao raia wanachomwa shwa ili ukikutana tu na maambukizi kwa namna yoyote ile, aidha ngono zembe, mshenzi wewe unafanya ngono zembe bila kinga, alafu pia ukichangia vitu vyenye ncha kali na wewe njia zote zile za kusambaza HIV na ukimwi. Sasa ukikutana na hatari hiyo, hii sindano ya Lenacapavir, nitajifunza kutamka ile Lenacapavir. Ukichoma sema kirusi hakiwezi kuishi bila kuingia kwenye seli, hiyo ni kawaida. So dawa hii inazuia hatua hiyo, yani kirusi kisiingie kwenye seli. Fika nasema hodi, hauruhusiwi. Fungueni mlango, nataka nifanye mipango yangu. Kirusi kina kaa nje huko, nasema hata kama kirusi kimeingia mwilini, dawa inakizuia kisizaliane, kwamba hakuna kuzaliana, inatoa na lile uzazi wa kirusi. Mwisho wa siku kinadhoofika na kuondolewa mwilini. Naambia jamani bwana, amenishinda kizazi, mmenitoa na siwezi kuingia ndani, ngoja nitoke zangu. Sasa ikikutana na wewe ambaye huna kinga, shwa, inaenda kupambana na seli hai nyeupe. Unakumbuka mambo ya seli hai nyeupe? Twende katika gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo, habari ya kwanza, Dr. Nchimbi, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ataka utafiti vikwazo sera ya elimu mitaala mipya. Utafiti ufanyike jamani. Si unakuta pale unafundishwa habari ya the Maji Maji War. The Maji Maji War unaenda kufanyia kazi wapi? Kinjekitile Ngwale sio alifanya nini? Alipigana na wa the Mfecane. Piga vitu vya naniliu pale, how to use AI, the AI nini? Sijui namna ya kutengeneza mandege, ndio uanzie huku level ya chini. Toa mavitu mengine sijui low wages sijui nini nini, saidia nini hayo? Chora panzi, panzi wenyewe siku hizi hata hawapo. Tunachora panzi ili iweje? Ila panzi yeah. Habari nyingine katika gazeti la Habari Leo, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mwigulu aagiza elimu ya uzalendo Kwa nchi. Elimu ya uzalendo iendelee, hata kama mitaala nayo inabadilika, elimu ya uzalendo iendelee. Unakumbuka sisi miaka hiyo tunakimbia mchaka mchaka, mchaka mchaka chinja, mchaka mchaka chinja, mbuga za wanyama wa Tanzania ya kwanza ni Serengeti. We hata siku hizi mwendo wa mapiano kugeuza macho. Wii, kuku kuku kuku. Sasa nyimbo za mapiano huwezi hata kukimbilia mchaka mchaka. Chu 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 chu. Chu chu. Amapiano generation. Unajua maana ya mchaka mchaka, kutoka hapo unaenda unakula kande. Hatari sana. Tulikuwa na hayo magazeti na sasa twende katika habari za michezo na burudani. Katika habari za michezo na burudani tunayo gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi, habari kuu. Nilikuwa nasemea habari ya mchaka mchaka. Unajua sasa kuna muda mwingine sisi katika shule tulizosoma ulikuwa unaambiwa njoni na majembe, njoni na mifyekeo. Baka achomoa wanne Simba, asisitiza wanahitaji majembe ya kazi. Sasa Simba mnataka kwenda kuanza kulima si mkiwazima naniliu hapo watu wa Jangwani Yanga wawape eneo mlime. Sasa majembe mnayapeleka wapi? Mtakaa na majembe. Winga Yanga ni swala la muda. Majembe mapya. Sasa mbona wote ni majembe, mtalima wapi? Msimu huu Yanga imesajili wachezaji wapya 16 kupitia dirisha kubwa na dogo 16, lakini ni mwendo wa draw. Na hao wengine wasiptishie na majembe yao, nao ni draw. Tutaona. Lakini pale Aprili 4 ni Yanga pamoja na ukikutana na Tanzania Prisons. Tuone itakuwaje. Je, mtaendelea kunanili vyombo vya serikali kuvidharau? Maana mmeipiga JKT, mmeipiga sijui naniliu tafanyaje sasa? Ufunga vyombo vya ulinzi na usalama. Nipashe katika habari za michezo na yenyewe inasisitiza Yanga kumaliza hasira kwa Prisons. Sasa hizo hasira mnashindwa kuzimalizia kwa Simba tarehe 3 mwezi wa 5 kwenye dabi. Kumbuka hii ni Pepa Talk, ulikuwa na mimi mchambuzi wako Frank Matthew. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. Usipofanya hivyo tuna sponsor. Nyuma ya kamera ipo mask.